Shukuru sana waandishi wa habari kwa kufika hapa Rhema the Faithful Church katika wakati huu mzuri sana ambapo tutakwenda kutangaza event yetu ambayo iko mbele yetu. Tunawakaribisha sana Rhema the Faithful Church na kwa ajili ya kongamano letu kubwa sana ambalo lipo mbele yetu linalotambulika kwa jina la Daughters of Zion, na ni mwaka wa 8, tunasherehekea mwaka wa 8 wa kongamano hili la Daughters of Zion ambalo limekuwa baraka sana kwa watu wengi. Na leo mbele yenu tupo na mbeba maono ambaye ni Nabii Trizah au Prophetess Trizah, tunayemfahamu kwa rahisi wanamwita PT, na pembeni yake kuna mwimbaji wa kimataifa Angel Magoti, na unaweza ukamwona Mzalendo ambao ni one of the people ambao ni sensitizer wa hii event na one of the powerful worshipper Wilfred. Mimi naitwa Apostle Stella, ni mwenyekiti wa huduma ya wanawake, mwenyekiti wa Daughters of Zion. Lakini nikukaribishe sasa kwa wale ambao ni maswali. Kabla sijakuruhusu nikwambie huyu ndo Nabii Trizah au Prophetess Trizah ambaye ameanzisha Daughters of Zion all over the world. Kwa niwakaribishe kwa maswali na chochote mngependa kujua kwa ajili ya Daughters of Zion.
So before maswali pia tungemsikia yeye anasemaje kuhusu hii event.
Karibu.
Kwa majina kama mlivyosikia Church, lakini international, manake hatupo tu hapa Tanzania, ila kwa sasa nipo hapa Tanzania. Wengi najua mnadhani sijui Kiswahili, lakini nazungumza Kiswahili tu. Mimi ndio mbeba maono wa Daughters of Zion, ambalo ni kongamano huwa linaandaliwa mara moja kwa mwaka hapa Tanzania, sio Tanzania tu, Dar es Salaam. Manake tumeenda Dodoma, tumeenda Moshi mwaka uliopita, na vile vile tunalifanya Marekani, linafanyika South Africa, linafanyika Kenya, linafanyika Botswana, linafanyika nchi tofauti. Ni kongamano ambalo nililianzisha kwa kusikia sauti ya Mungu. Ni wakati wa mwanamke kuinuliwa, ni wakati wa mwanamke kujigundua yeye ana nguvu na mamlaka hivyo hivyo kama mwanaume.
Amen.
Lakini sio kongamano ambalo lina mafundisho ya kumuonesha mwanamke amgandamize mwanaume au atoke kwa majukumu yake ambaye ni ya kuwa mama nyumbani. No, ni kumjenga mwanamke kiroho, kimwili na hata ikiwezekana economically, na vile vile hata sasa tumekuwa tukiona watu wengi wanapata mental breakdown. Kwa hiyo tunamsaidia mwanamke aweze kusimama na ile mental faculty yake ikiwa imesimama zaidi. Na kikubwa ni kumwambia mwanamke unaweza.
Amen.
Mwanamke usilegee ukiwa unamtarajia mwanaume aje ndio uweze kuinuka kwa kimaisha. Hauhitaji kuinuliwa kimaisha na mwanamke na mwanaume. Mwanaume yupo kwa ajili ya kucompliment na kufulfill lile wazo la Mungu alilopendeza mwanamke na mume wakiwekwa kwa pamoja wawe wanafamilia na wajenge familia. Lakini kwenye masuala ya politics, masuala ya professionals, tuseme udaktari, tuseme uinjinia, tuseme upilot, tuseme hata mimi kama hivi ni kiongozi wa kanisa, mimi ni mwanamke. Lakini tunajua kuna makanisa mengine na tunajua na watu wengine ambao hawakubali mwanamke anaweza akawa kiongozi kwa kanisa au akawa kiongozi kama nabii. Wanasema haiwezekani, lakini nawaambia warudi wakasome Biblia vizuri.
Yeah.
Kitabu cha Mwanzo kinasema Mungu akamuumba mwanamume na akamuumba mwanamke kwa jinsia yake. Kwa hiyo mwanamke alipewa nguvu, ni vile tu majukumu yanatutofautisha. Kwa maana yake mimi ni mwanamke, lakini mimi ni mama, nina uwezo wa kubeba watoto na kuwalea. Na kwa hivyo mume wangu ananitarajia nikirudi nyumbani yeye ndio awe kichwa na mimi niwe chini yake. Lakini kwenye ofisini kwangu lazima niwe boss kikweli, au sio eh?
Yeah. Ndio.
Kwa hivyo sasa kongamano la Daughters of Zion ni la kuwaonesha na kuwajenga wanawake wainuke. Unajua wanawake kwa siku nyingi tu wamekuwa kidogo tu akiumizwa na wenzake mtaani au akiongelewa maneno ambayo hayafai, anakwama, anakaa ndio kama amerudi chini.
Yeah.
Lakini tupo tumwambie mwanamke unaweza.
Oh yes.
Na tunamshukuru Mungu manake Tanzania inaongoza. Tuna mama ambaye ni rais, Mama Samia, na anatupa mfano mzuri wa kutuoneshea na sisi Wanawake tuna uwezo wa kusimama.
Yeah.
Na vile vile nichukue nafasi hii kumpongeza rais mchaguliwa wa Mexico ambaye ni mwanamke amechaguliwa.
Yeah.
Kwa hiyo ni msimu wa wanawake, tuache kukaa tunasubiri wanaume watuinue.
Yeah.
Wanaume wanatusubiri tuwainue. That's why Mungu alimwangalia Adam akiwa Edeni, akaona Adam haezi mwenyewe, ndio akamuumba mwanamke. Lakini sasa wakati tupo unakuta mabinti huku mtaani, maslay queens wanasubiri wanaume eti ndio wape fedha ndio waweze kusimama. Ingia uwanjani kama Ruth, akafanye kazi na mume atakufuata.
Amen.
Karibuni sana, itakuwepo pale ukumbi wa The Superdome, ukumbi ambao ni unajulikana saa hii, unavuma, ni mkubwa na upo katikati ya mji. Kwa hiyo wanawake mje na kiingilio ni bure, na tutaanza saa 5, tutamaliza jioni na disco ya Yesu. Tutamchezea Yesu vizuri sana tu pale. Kwa hiyo tunawakaribisha. Nitakuwa mnenaji na vile vile kuna wanenaji wengine kama tunaye Nabii Marlin kutoka Marekani, tunaye mama yetu ambaye mnamjua sana, Mama Mariedo, ambaye ni mfanyabiashara wa miaka mingi sana hapa Tanzania. Amekuwa kwa ndoa zaidi ya miaka 30 na atakuwa na kuzungumzia utakaje kwenye ndoa, atakuzungumzia utaendaje kwa biashara pasipo kukwama.
Yes.
Kwa hiyo atakuwepo, tutakuwepo na mabinti wengine wazuri. Hata Sister Cherry ameniahidi jana atakuwepo, atakuwa na kuonesha wewe unayeumwa unashindwa kuendelea, utaendeleaje na maisha.
Yeah.
Tutakuwa na shuhuda mbalimbali, na kama mnavyomuona namuitaga mwanangu, nampenda sana. Unajua ana sauti ambayo inaweza ikamtoa mtu pale kwa mapepo akaokoka mara moja.
Amen.
Tutakuwa na Angel Magoti, mwanangu, wasalimie watu basi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama mama alivyonitambulisha, mimi naitwa Angela Magoti Wajaoko.
Amen.
Mimi nitakuwa pamoja na timu nzuri ya mama pale The Superdome. Jamani, mwanamke mwenzangu, usipange kukosa. Cha muhimu pendeza.
Yes. Yeah.
Yaani hakikisha umependeza. Tunakuja kumsifu Bwana tukiwa tumependeza wanawake katika uwepo wa Bwana.
Yeah.
Look good, look sharp. See you there.
Yeah.
Una nguvu Yesu, una nguvu. Ukisema vinakamilika.
Wow.
Umesikia mwenyewe, Yesu ana nguvu. Wanawake mtafunguliwa kutoka kwenye umaskini na kuingia kwenye ufalme.
Amen.
Yeah.
Utafunguliwa na magonjwa, na
Mm-hmm.
Amen.
wengi sasa wamekwama kwenye magonjwa ya akilini tu. Unaona unaumwa na moyo, lakini kumbe ni akili tu. Ufunguke kidogo afu uone uko sawa.
Yeah.
Wengine ni moyo, juu umeachwa kwenye mataa, afu sasa ukabaki ukijua ndio utakuja kuolewa tena. Njoo tutakuombea na utapata hata ndoa tena, kama uliwahi achika ama kama ndio sahihi, yani unaanza maisha, tutakufundisha hali halisia ya kuendelea na kimaisha. Na vile vile mimi napenda sana kuwajenga vijana ambao ninaona wana nguvu au wana kipaji, wana kitu, nataka ni wapush waendelee.
Mm-hmm.
Kwa mfano huyu ni mwanangu hapa Ikuzi, mnamjua Mzalendo. Huyu ni mwanangu anaitwa Freddy. Wengi mnaweza mkawa mjaisikia hata sauti yake, atakuwepo na ni mwimbaji
Mm-hmm.
Yeah.
mkubwa tu hapa Tanzania, hajajulikana.
Mm-hmm.
Kwa hiyo sisi hatutaweza kuwaleta waimbaji kutoka nje.
Mm-hmm.
Tunataka tuinue vipaji vya
Mm.
Oh, yes.
Tanzania.
Amen.
Watoto wa Tanzania wajulikane, wapo hapa na wamebarikiwa. Kwa hiyo Freddy, karibu sana.
Amen.
Asante. Bwana Yesu asifiwe na habari zenu mchana.
Amen.
Nitumie pia nafasi hii kualika wamama wote, lakini sio wamama tu, hata wababa pia. Karibuni. Nitakuwa ni siku ya baraka sana. Ni Jumamosi hii ya tarehe 8, tukutane pale The Superdome kama ambavyo mama yetu na nabii alivyotangulia kusema ya kwamba njoo ukiwa tayari ili uweze kukutana na Mungu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na mimi vile nakukaribisha. Waweza tuma neno la uzima libadilishe yote. Kwa hiyo neno moja tu ambalo Mungu atakaloachia kwa ajili yako kupitia mtumishi wake litakufungua na kukuweka huru.
Mm-hmm.
Karibu sana.
Amen.
Kwa mfano wengi mnanijua, mnaniita Mama Muna. Muna ameokokea kwenye Daughters of Zion.
Yes.
Walikuja wakiwa ma celebrities wengi, akaokoka, akamjua Mungu, Na hapo ndio maisha yake imeanza kujulikana sana zaidi, yeye na Mungu. Kwa hiyo tunawakaribisha wote, watoto wa mjini mnaopenda kuvaa mastylish, hebu njooni kwanza mtupe hizo styles, alafu uweze kumsifu Yesu ukiwa umevaa vizuri.
Amen. Yes.
Yes.
Mavazi ni meupe, si mnamuona kijana ambaye ameokoka au nyinyi hamjuagi mzalendo ameokoka?
Oh, okay.
Kwa hiyo kongamano la Daughters of Zion alikuchagui wewe dini gani? Ni sio la kuwachagua tu ni madhehebu gani au dini gani, ni tunasema ni interdenominational conference ambayo itapatikana hapa The Superdome.
Asante.